Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vita na ghasia zasababisha watu wapatao milioni 41.3 kote duniani kupoteza makazi yao kwa mujibu wa ripoti rasmi ya kituo kinachoangalia waliopoteza makao. Marekani imeongeza kodi ya dola bilioni 200 kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo kutoka China, nayo China imesema italipiza. Mwalimu mmoja kutoka Tanzania ameamua kuongeza kipato chake kwa kufanya kazi nyingine ya ziada nje ya fani yake.
Mke wangu na nafasi yake pia hakupenda kabisa kabisa kabisa. Hata leo hii akiniona stendi nauza mishikaki, akiniona anakimbia.
Na katika habari za michezo usiku huu, timu nne za England zaandika historia, zafuzu fainali za klabu bingwa na klabu ya ligi ya Europa Ulaya kwa mara ya kwanza.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Watu wapatao milioni 41.3 duniani, ambayo ni rekodi kubwa kabisa, hawana makazi ya ndani ya nchi yao kutokana na vita na vile vile ghasia. Hii ni idadi kubwa kuwahi kuonekana na ni zaidi hata ya idadi ya wakimbizi wote duniani. Takwimu hizi zipo kwenye ripoti ya taasisi ya uangalizi wa watu walipoteza makazi duniani. Watu milioni 28 wapya walipoteza makazi yao mwaka 2018 pekee. Ghasia za kikabila nchini Ethiopia zilisababisha idadi kubwa zaidi ya watu kupoteza makazi mara 4 ya ilivyokuwa mwaka 2017. Mwisho mwa mwaka 2018, takriban watu milioni 2 waliripotiwa kukimbia makazi yao katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchini Nigeria, wimbi la ghasia za Boko Haram na makundi mengine ya watu wenye silaha ni moja ya sababu zilizotajwa kusababisha watu kuhama makazi yao. Na Cameroon, mzozo wa wenyewe kwa wenyewe umesababisha pia hali hiyo. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Taarifa hiyo inasema eneo la kusini mwa jangwa la Sahara limeshuhudia watu kupoteza makazi yao kuliko eneo jingine lolote mwaka 2018. Mwezi Disemba mwaka jana, watu milioni 7.5 walilazimika kukimbia makazi yao kutokana na ghasia na mapigano. Ethiopia imeongoza katika orodha iliyotolewa ikionyesha watu takriban milioni 3 wakilazimika kuhama makao yao. Hii ilitokana na mizozo ya kugombea rasilimali na mapigano ya kikabila katika maeneo mbalimbali ya nchi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefuatia kwa karibu kutokana na mitikisiko ya miaka mingi ya mapigano.
This is the main effect, one of the main effects really of conflict, of communal violence in our time and age.
Hii ndio moja ya athari kuu za mizozo au mapigano ya kijamii katika miaka hii. Watu wanakimbia makwao kuokoa maisha yao na hawawezi au wanashindwa kuondoka katika nchi zao wenyewe.
People flee for their lives from their homes, and they are not able or willing yet to leave their own country.
Aghalabu hawajulikani walipo au wako mbali kwa sisi kuweza kuwafikia.
Lakini serikali ya Ethiopia haijazipa umuhimu takwimu hizo, ikisisitiza kuwa watu wengi tayari wamerejea kwenye makazi yao.
The figures that we've received and effective as of May 7, 2019, is that there's 875,000 that have been returned to their original residences.
Takwimu ambazo tumezipata tarehe 7 mwezi Mei mwaka huu ni kuwa watu 875,000 wamerejeshwa kwenye makazi yao rasmi.
And these figures may shift.
Na takwimu hizi zinaweza kubadilika kwa sababu ni jambo ambalo linaendelea wakati wote la kurejesha watu kwenye jamii zao, na idadi itazidi kuongezeka.
That's why I'm giving you the cutoff of May 7, because this is happening in real time. And as the efforts are being continued to reinstate people back into their locals and their communities, there's going to be an increase in terms of the numbers. So.
Na si mizozo ya makundi ya watu wenye silaha pekee inayosababisha watu kukimbia makazi yao. Majanga ya asili kama vile moto, vimbunga, mafuriko na ukame pia vimechangia katika mamilioni ya watu kuhama makazi yao katika nchi kama vile China, India, Ufilipino na California nchini Marekani. Wengi wanaoathirika wanajikuta wakikabiliana na zaidi ya janga moja. Ripoti hii inachora taswira mbaya kwa mamilioni ya watu hawa ambao hawawezi kurejea makwao. Waliotoa taarifa hii wanaonya kuwa hali mbaya zaidi inajongea iwapo viongozi duniani hawatotafuta suluhu ya haraka kukabiliana na sababu zinazowafanya watu kukimbia makwao. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya dunia duniani kwa wakati huu.
Wahamiaji wasiopungua 50 wanaripotiwa kuzama baada ya boti kupinduka pembezoni mwa Tunisia. Vyombo vya habari vinasema watu 16 wameokolewa maili 40 kutoka mji wa Sfax. Abiria wa boti hiyo walitoka katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa linasema walikuwa wanatokea katika nchi ya Libya. Wadhibiti kutoka Ufaransa ambao wamefuatilia kwa miezi 6 Facebook wamependekeza mwingilio wa jamii zaidi katika Facebook. Ripoti yao imetolewa baada ya Rais Macron kukutana na mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg na kusema udhibiti wa kibinafsi umekosa uaminifu. Wataalamu wanasema kila nchi ya Umoja wa Ulaya inapaswa kudhibiti mitandao ya kijamii na sio kuachia jukumu hilo kwa nchi nyingine. Na Umoja wa Mataifa unasema karibu watoto 900 ambao walikuwa wakisaidia kikundi cha kigaidi cha Boko Haram wameachiwa huru. Wasichana 106 ni miongoni mwa watoto walioachiwa huru. Watoto hao sasa watashiriki katika mipango ya kuwasaidia kurudi kwenye maisha ya kawaida. Rais Trump amesema utawala wake umeanza kazi ya kuongeza ushuru zaidi wenye thamani ya dola bilioni 325 kwa bidhaa za China. Usiku wa manane, Marekani imeongeza kodi ya dola bilioni 200 kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo kutoka China. Nayo China imesema itachukua hatua kama hizo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Uhusiano baina ya Rais Trump na China kamwe haukuwa rahisi. Hata wakati wa kampeni ya kugombea urais alionyesha hisia zake wazi.
I'm angry at stupidity.
Nakasirishwa na ujinga, nakasirishwa kwa kutoweza kufanya lolote, wakati China ikipata dola bilioni 5 kila mwaka kwa kunyonya pesa zetu, ajira zetu kutoka nchini kwetu.
I'm angry at incompetence. I'm angry when China's making $500 billion a year and sucking our jobs and sucking our money out of our country, and we don't do anything about it.
Nasikitika kwa uzembe kwa kutofanya lolote kuhusu jambo hili.
I'm not angry at China. I'm angry at our politicians.
Rais Trump amesema anahisi kuwa China imekuwa ikiitumilia vyema Marekani kiuchumi kwa miaka mingi, wakati yeye anasonga mbele na kampeni yake ya Marekani kwanza. Lakini hatua ya jana ilikuwa ni malumbano makali ya kibiashara baina ya nchi mbili hizi, na Rais Trump sasa anasema hata hana haraka ya kumaliza makubaliano ya kibiashara na China.
We were getting very close to a deal, and they started to renegotiate the deal.
Tulikaribia sana kufikia makubaliano, mara wakataka kujadiliana tena makubaliano hayo.
We can't have that. We can't have that. So our country can take in $120 billion a year in tariffs, paid for mostly by China, by the way, not by us.
Hatutafanya hivyo. Hivyo nchi yetu itaingiza dola bilioni 120 ya kodi kila mwaka, zikilipwa zaidi na China, sio sisi.
A lot of people try and steer in a different direction. It's really paid, ultimately it's paid for largely by China.
Lakini China nayo imesema italipiza kisasi na kuchukua hatua kama hizo.
中美关系。
Kuhusu uhusiano wa Marekani na China ni kwamba unaimarika na ni kwa maslahi ya nchi hizi mbili na ni kitu kinachotarajiwa na jamii ya kimataifa. Tunatumai Marekani itafanya juhudi ya kushirikiana na China na kuwa na uhusiano thabiti. Kwa njia hii pande hizi mbili zitakubaliana.
Leo bei ya hisa katika masoko ya China ilipanda, lakini mapema wiki hii bei ilishuka baada ya Rais Trump aliposema ataongeza ushuru wa forodha. Wataalamu wanaonya jambo hili litatikisa uchumi wa nchi hizi mbili na kuathiri masoko ya hisa duniani. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa basi naungana moja kwa moja na mchambuzi wetu John Mashaka akiwa kule Charlotte, North Carolina kulizungumzia swala hili. Na hebu tueleze mzozo huu wa Marekani na Uchina unaathiri kwa kiasi gani biashara ya nchi hizi mbili?
Mariam, katika mazingira ya sasa, changamoto za kiuchumi sehemu moja ya dunia kimsingi zinaathiri moja kwa moja mataifa mengine yote duniani. Vita vya kiuchumi vinavyoendelea baina ya Marekani na Uchina sio tu itaziathiri haya mataifa mawili makubwa tu, bali ni changamoto kwa mataifa yote duniani, hasa yanayoendelea kutokana na utegemezi wao pamoja na uchumi wa dunia kuwa kitu kimoja. Leo tumeona Waingereza wanalalamika, Wafaransa, Wajapani wote wameonyesha wasiwasi wao kutokana na tamko la Rais Trump. Leo Rais Trump kwa madai yake kuleta usawa katika biashara kati ya Uchina na Marekani, ametangaza kuongeza ushuru wa asilimia kati ya 10 na 35 katika bidhaa zinazozalishwa Uchina na kuingizwa nchini Marekani zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 200. Bila shaka hii itaongeza mapato, lakini athari za huo ushuru ni mkubwa sana katika uchumi wa haya mataifa mawili. Hatujui ni hatua gani Wachina watachukua na madhara yake yatakuwa, ila tunafahamu kwamba hakuna mshindi katika hivi vita, kwani watu watapoteza ajira ndani ya Marekani, gharama za maisha zitapanda, Na wachumi wengi wanatabiri uchumi wa Marekani utasinyaa kwa asilimia 0.3.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio, Bwana Mashaka, labda tuangalie kidogo.
Na
IMF imeonyesha kuwa na wasiwasi pia hapa. Inasema dunia itaathirika kiuchumi. Labda hapa watu wawe na wasiwasi.
lazima wasiwasi uwepo tukizingatia kwamba uchumi wa Marekani na Uchina ndio uchumi kubwa zaidi duniani. Na unapoambiwa kwamba asilimia ya Marekani itasinyaa kwa asilimia 0.3, huo sio mchezo, ni uchumi mkubwa sana. Na China pia wengine wanatabiri kwamba inaweza ikasinyaa kwa hadi asilimia 5. Hapa kuna wasiwasi mkubwa.
Labda tuangalie kuna njia kweli tatizo hili litaweza kupata suluhu kwa sasa hivi?
Dawa hapa ni maridhiano. Lazima haya mataifa mawili yakae, waweke busara, waangalie kwamba dunia inaelekea wapi, kwa sababu zikiyumba hatuna pa kwenda. Uchumi wa dunia nzima lazima itayumba, hasa nchi zinazoendelea ambazo mara nyingi zinategemea haya mataifa katika mahitaji yao ya kila siku. Na tukiangalia kwa sasa nchi za Kiafrika katika ujenzi wao wa miundombinu wanategemea mikopo mikubwa kutoka China. Hata bidhaa tunazotumia kila siku zinatoka katika hizi nchi ambazo zinaendelea zenye migogoro.
Asante. Asante sana John Mashaka. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Ripoti mpya inasema idadi ya watu waliokimbia makazi yao ulimwenguni pote ni ya juu sana. Utafiti wa kituo cha ufuatiliaji wa ndani unaonyesha watu milioni 28 wamekimbia makazi yao mwaka jana kwa sababu ya maafa, vurugu na migogoro. Rais Trump amesema utawala wake umeanza kazi ya kuweka ushuru kwenye bidhaa za China zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 325. Usiku Washington ilipandisha ushuru hadi kufikia dola bilioni 200 kwenye bidhaa za China. China nayo imesema itachukua hatua. Mwezi Mei mwaka jana, msiba mkubwa ulitokea katika kijiji kimoja mjini Nakuru nchini Kenya, wakati kuta za bwawa zilipobomoka na kusababisha vifo vya karibu watu 50. Bwawa la Patel ni kati ya mabawa makubwa karibu na shamba moja kubwa la Solai. Kabla ya janga hilo, zaidi ya watu 132 walikuwa wamekufa kutokana na mvua kubwa kufikia mwezi Machi mwaka jana. Mwaka mmoja baadaye, mwandishi wetu wa BBC Zawadi Mudibu amekwenda katika sehemu hiyo na kutuletea taarifa hii.
Jioni ya Mei 9 mwaka 2018, ushwari wa maeneo ya Solai ulikatizwa kwa kishindo. Walioshuhudia wanasema walisikia mshindo mkubwa kabla ya mawimbi makubwa kuyasomba makazi na mashamba ya watu yenye umbali wa takriban kilomita 2, eneo ambalo watu wengi waliishi na kufanya kazi. Ikawa ndiyo janga lililowafika kina Yahe. Maji yanasemekana kugharikisha kwa kasi isiyopungua kilomita 200 kwa saa, kuwaacha zaidi ya wakazi 2000 bila makao. Bwawa hilo lililojengwa zaidi ya miongo miwili iliyopita lilikuwa ni miongoni mwa yale yanayotumika katika kilimo cha umwagiliaji. Hapa ni Solai Madukani, takriban maili 120 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Nairobi. Tunaenda kukutana naye John Mwangi, manusura mwenye miaka 62. Watu 48 walipoteza maisha yao katika mkasa huo. John alinusurika pamoja na wanawe, lakini mkewe alisombwa.
Sasa nikasikia inakuja bio speed, alafu kuangalia juu huko kwa shamba ya Pateli juu ya miti, nikaona kitu kinatembea kigiza kikubwa na kipana. Sasa mimi juu nilijua watu wangu wako nyumbani, nikapagaa, nikashindwa kutoroka, nikashindwa kuongea hata kupiga duru. Yani hiyo maji, hiyo giza nayo ilikuwa ndio maji, ikakuja ikagonga nyumbani kwetu pale juu pamoja na nyumba za neighbors, na watu wakapiga duru moja tu ambayo haikukamilika, alafu ikazimika, stima zikazimika zote na kukakuwa giza.
Watu 9 wakiwemo wamiliki wawili wa bwawa hilo wameshtakiwa mahakamani kwa makosa ya kusababisha maafa na kutozingatia wajibu wao, ila wamekanusha. Mwaka mmoja baadaye, kesi hiyo ingali mahakamani. Serikali imeanza kufanyia marekebisho muundombinu huku familia ya Patel ikiripotiwa kutoa msaada wa kifedha kwa waathiriwa. Tabitha Wanjiru ambaye nyumba yake pamoja na duka lake yalisombwa na maji, anasema hela alizopokea kutoka kwa serikali na familia ya Patel zimemfaidi.
Okay, za biashara sikupata. No, hizo 200,000 tulipata za nyumba. Hivyo by the way, mi naweza sema tumefaidika hapo juu. Tunaona tumetoka chini, sasa tumepanda juu. Penye hatukuwa na pahali pa kuishi, sasa tumepata pahali pa kuishi. Kama ni huku kulikuwa na huzuni sana, tunaona kumerudishwa mchanga.
Mwaka mmoja baada ya mkasa wa bwawa la Solai lililosababisha maafa ya makumi ya watu, magofu kama haya ya nyumba yanasalia kuwa thibitisho la uhai uliokuwepo katika kijiji hiki.
Naam, ni taarifa ya Zawadi Mudibu huyo kutoka kitengo chetu cha biashara. Josephat Musa amekuwa mwalimu kwa miaka 16 na mwalimu mkuu kwa miaka 11 kabla ya kushushwa daraja mwaka mmoja uliopita kutokana na kutokuwa na kiwango stahiki cha elimu kwa ngazi hiyo. Hali hiyo ilisababisha kipato chake kuporomoka na kuamua kujiingiza kwenye biashara. Kwa miezi 6 sasa, mwalimu huyo maarufu kwa jina Maproso anachoma na kutembeza mishikaki katika mitaa mbalimbali ya mji wa Mtwara, Tanzania ili kujikimu. Humphrey Mgonja ametembelea eneo hilo na ametuletea taarifa ifuatayo.
Mshikaki wa moto ulipo upo.
Mtafutaji hachoki. Licha ya ajira alionayo Maproso kaipa aibu kisogo na kuamua kufanya kazi ya ziada ambayo anaamini ndio itakayomkwamua na kumuinua kiuchumi.
Haya, mshikaki wa moto huu hapa.
Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Wazo la Maproso la kufanya biashara hii lilipingwa na wengi.
Ni mke wangu na nafasi yake pia hakupenda kabisa kabisa kabisa. Hata leo hii akiniona stendi nauza mishikaki, akiniona anakimbia. Hata nikimuita Haji kwa sababu anaona kama aibu, lakini pesa ikiingia ndani anaifurahia, lakini ile muonekano kule kuna kwamba bwana yake anauza mishikaki, yule mwalimu.
Wateja wengi hukimbilia kwake wakiamini kwa kuwa Maproso ni mwalimu na mishikaki yake itakuwa salama. Anafanya biashara hii baada ya kumaliza saa za kazi aliyoajiriwa. Baadhi ya shule ikiwemo shule hii imejiwekea utaratibu wa walimu kutokujihusisha katika biashara kwa muda wa kazi na hasa maeneo ya shule ili kuongeza ufanisi katika kazi zao. Anajivunia maendeleo mengi ikiwemo ujenzi wa nyumba hii, huku akitarajia kufanya mengi zaidi, kwani biashara yake imekuwa kivutio kwa wengi.
Na ameturahisishia hata tusiende sehemu nyingine, anatupitishia tu hapa hapa. Ni mizuri sana yani. Na kitu kingine, huyu ni mwalimu na amejiongeza tu hapa.
Huyu bwana ni mwalimu, ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu, lakini kitendo anachokifanya ni kizuri kwa sababu kama ni mtumishi huwezi kufanya kazi moja tu kutegemea kazi ya serikali upate mshahara kwa mwezi, lakini hujasema unatakiwa ufanye kama taratibu zinavyoruhusu. Ukiwa mtumishi na kazi nyingine lazima ufanye, ujishughulishe.
Huenda matunda ya mwalimu Maproso yakawa changamoto kwa baadhi ya waajiriwa ambao wanasita kulipanda gari la ujasiriamali ili kujikwamua kiuchumi. Humphrey Mgonja, BBC.
Na mechi za mwisho za michuano ya ligi kuu ya England zinachezwa Jumapili hii. Je, Manchester City wataendeleza ubabe wao? Zawadi atatupa taarifa zaidi. Hii ni BBC London, mimi ni Mariam Omar. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa nampisha Zawadi Machibya katika michezo na wachezaji.
Asante Mariam. Karibu katika michezo. Tuanze na historia. Kwa mara ya kwanza katika historia, fainali ya michuano ya ligi kuu ya klabu bingwa Ulaya na ligi ya Europa zitachezwa na timu nne zote kutoka England. Liverpool na Tottenham watakutana ligi ya mabingwa mjini Madrid Juni mosi, huku Chelsea na Arsenal watacheza fainali ya ligi kuu ya Europa mjini Baku Mei 29. Hii iliwahi kutokea kwa timu tatu za ligi kuu ya Spain La Liga mwaka 2016 wakati Atletico na Real Madrid walipocheza fainali za klabu bingwa Ulaya, huku Sevilla wakishinda ligi ya Europa. Timu nne bora za ligi kuu ya England zinafuzu klabu bingwa Ulaya, wakati anayeshika nafasi ya tano, washindi wa kombe la FA na kombe la Carabao watashiriki ligi ya Europa. Mchambuzi wa michezo Israel Saria anafafanua zaidi.
UEFA wana kipengele kingine cha kuona kana kwamba endapo timu za nchi moja zimekuwa na mafanikio makubwa na wakati huo zote zimefuzu, wanaweza wakachukua hiyo nafasi na kuwapa nchi nyingine, labda nchi kama Austria ambayo UEFA wanaiweka kwenye nafasi kama ya 13 katika ligi yao, wanaweza wakawapa nafasi moja, na matokeo yake ni kwamba bingwa ametoka England na bado hiyo timu imeshinda kwenye Premier League. Kwa hiyo hizo nafasi badala ya kuzipa nchi moja, wana uwezo na kipengele ambacho kinatoa nafasi kuweza kuwapa nchi nyingine. Kwa hiyo hilo ndo ambalo ninaliona, na katika hali ya sasa hivi mfano mzuri ambao tunaweza tukauangalia labda kwa hali ambavyo inaenda sasa hivi ni timu ya Arsenal ambayo kimahesabu sio rahisi kuweza kushinda kupata nafasi moja kati ya nafasi nne ambazo ziko kwenye ligi. Kwa hiyo mafanikio yote ambayo watayapata kwa maana ya kushinda kombe la Europa, ina maana itawapa nafasi wao kuingia moja kwa moja katika hatua za mwanzoni za msimu ujao kwenye Champions League, na kwa maana hiyo ni kwamba timu za chini yake zinaweza zikapata nafasi kuweza kuingia.
Israel Saria. Jumapili hii ni siku ya mwisho kwa msimu wa ligi kuu ya England. Manchester City wanaweza kutwaa kombe la ligi mara ya pili mfululizo ikiwa watashinda mechi yao ya mwisho dhidi ya Brighton na ikiwa Liverpool watatoa sare au kupoteza mechi yao dhidi ya Wolves. Kuna mechi 10 siku ya Jumapili kama unavyoona hapo katika jedwali. Manchester United watakuana na Cardiff City wakati Tottenham wako uwanjani dhidi ya Everton. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp anatumai Mohamed Salah, Andy Robertson na Jordan Henderson watakuwa fiti kwa mechi ya mwisho dhidi ya Wolves. Liverpool wanalenga kumaliza ukame wa kusubiri kombe kwa miaka 29. Morali yao iko juu baada ya kuwafunga Barcelona mabao 4-0 na kufuzu kuingia fainali za klabu bingwa Ulaya. Kiungo wakati wa zamani wa timu za Manchester City, Barcelona na Ivory Coast Yaya Toure amestaafu kucheza na sasa atahamia kwenye kufundisha, wakala wake amesema. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 35 hajacheza tena tangu mkataba wake na timu ya Ugiriki Olympiacos ulipokatishwa Disemba mwaka jana. Toure alihamia Ugiriki baada ya Manchester City kumwachilia msimu uliopita baada ya kushinda kombe la ligi kuu mara 4, kombe la FA na vikombe vya ligi mara 2. Mwezi uliopita Toure aliambia BBC kuwa hakuwa na mpango wa kustaafu soka na akasema hangecheza soka Mashariki ya Kati, Marekani wala Asia. Mwanariadha Mjamaika Shelly-Ann Fraser-Pryce ameitaka nchi yake kutafuta vipaji vipya kuongeza ushindani kuelekea michuano ya Olympic mjini Tokyo mwakani. Mshindi huyu mara mbili Olympic mita 100 anashiriki michuano ya mbio za relay mjini Yokohama baada ya kutoka likizo ya uzazi. Wanariadha wa kimataifa watachuana mbio za relay mita 100 na mita 400 katika uwanja wa Yokohama hapo kesho Mei 11 na Jumapili Mei 12, ikiwa ni msimu wa 4. Japan inakuwa mwenyeji wa mbio za relay kimataifa kwa mara ya kwanza. Jamaica inatafuta hatima mpya baada ya Usain Bolt kustaafu mbio mwaka 2017 akiwa na medali za dhahabu 8 za Olimpiki. Washindi wa kwanza 10 kumaliza mbio hizi za relay nchini Japan watapata nafasi ya moja kwa moja kushiriki michuano ya kimataifa baadaye Septemba mjini Doha. Naam, Mariam, ni hayo tu katika michezo.
Yeah. Basi sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa internet ambao leo tunaangalia kuhusu ajira mbili. Hapa ninaye Goligota Magabe. Goligota Magabe anasema nafanya fani mbili japokuwa kuna changamoto nyingi sana. Inafika wakati anasema anataka kuacha. Naye Migele Kambayeko anasema kazi mbili ndio mwarobaini wa kuingiza kipato kikubwa. Tunamalizia naye Manase Ndosi akisema sote sio wote wenye uwezo wa kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Naam, na basi na wewe pia ukiwa na maoni yako unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kwa habari hizo,
Basi tumemaliza muda wetu, tukutakie wikendi njema. Mimi ni Zawadi Machibya.
lala salama, Mariam Omar. Kwa heri.
Kwa heri.